TotalEnergies is proud to have launched the Startup of the Year Challenge in 32 African countries. Local juries named 3 laureates per country: Best Business Creation Project, Best Existing Startup Under 3 Years, and Best Female Entrepreneur. TotalEnergies congratulates the winners who will receive financial support, visibility, and personalized coaching. Discover the prize-winning projects on startupper.totalenergies.com.
Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi hiki maalum ambapo kampuni ya mafuta ya TotalEnergies Marketing Tanzania Limited inakuletea utoaji wa zawadi kwa wale washindi wa lile shindano la TotalEnergies Challenge Startup of the Year, ikiwa ni kwa mwaka wa tatu mfululizo, ambako leo zawadi hizi zimetolewa katika hoteli hii ya Grand Hyatt Kilimanjaro. Kuwaletea basi kipindi hiki naitwa Pascal Mayalla. Tuwaingize hapo ndani twende tukashuhudie tukio lenyewe la utoaji tuzo.
The second award for the best female entrepreneur of the year goes to none other but Helena Silas of Voice of People Innovation. Let's put our hands together for Helena, ladies and gentlemen. Outstanding.
Mpenzi mtazamaji, tuko hapa katika hii hoteli ya Kilimanjaro Hyatt Regency kwenye tukio hili kubwa la Total Energy kutoa zawadi kwa wabunifu, na niko mbele yangu hapa ninaweza nikamuona mbunifu, lakini kabla sijaongea na mbunifu, kuna mtu nimemkuta hapa amebeba mabegi matatu, atajitambulisha jina alafu nimuulize amependezwa nini na haya mabegi. Kaka, jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Austin Makani, ni baba wa watoto wanne. Watoto katika hao wanne ambao Mungu amenijalia, watatu wanaenda shule. Nimeheshimika, nimepata heshima kubwa sana kushiriki katika Startup Award Night ya TotalEnergies Marketing Tanzania, na moja ya washindi ambao wamepata tuzo ya leo ni Innocent ambaye amebuni mabegi ambayo sio tu begi, naweza kusema kwamba ni kifaa ambacho kinamwezesha mwanafunzi kusoma kwa sababu kina sola hapa, na hii sola ina taa yake ndani, labda niitoe ili watazamaji wetu waone. Ina taa ndani. Kwa hiyo unapoichomeka hii taa, nadhani ata demonstrate na kuwaka, inamaanisha kwamba hata kama watoto wana homework au watoto wana nini na changamoto zetu za umeme hapa nyumbani, bado wanaweza wakajisomea wakamaliza homework zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimevutiwa na ubunifu huu na niwakaribishe Watanzania wote tujitokeze. Tunaposupport ubunifu, manake tunakuza hizi taaluma hapa nyumbani, tunajenga hizi ajira hapa nyumbani kuliko kununua mabegi kutoka nje, manake tunanufaisha watu wengine kutoka nje.
Mpenzi mtazamaji, kama alivyosema Austin Makani, mabegi kwa kweli hata kwa kuyatazama ni mazuri. Hawa TotalEnergies Tanzania katika kutafuta vipaji na kuwatuza wabunifu wamefanya kazi nzuri. Na Makani pia nakupongeza kwa sababu wewe ni mababa wachache ambao wanakumbuka kuwakumbuka watoto wao kwenye shughuli kama hizi.
Niongeze, niruhusu niongeze. Licha ya kuwa na solar panel, lakini begi hili kama unavyoona liko branded. Hizi ni materials ambazo mbunifu huyu anazi recycle. Kwa hiyo tunaondoa materials au tunaruhusu kutumika kwa materials ambazo zimetumika. Kwa mfano hii ni sabuni, huu ni mfuko wa cement na kadhalika na kadhalika, ili kuweza kutumia zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunampongeza Innocent kwa ubunifu, tunampongeza kwa kurecycle pia, ambapo tunaondoa vitu vingi sana huko kwa kuweza kutumia hivi na kunufaisha na kuwasaidia watoto wetu.
Asante sana.
Nimpongeze sana.
Nashukuru sana. Asante sana Austin Makani.
Kija kwako Innocent, kabla hatujazungumzia begi, jitambulishe kwanza alafu tuambie ni nini kimekufanya mpaka umeshinda.
Asante sana. Kwa majina naitwa Innocent James. Kwanza mimi nijitambulishe kama mjasiriamali ambaye ninatoa huduma za maktaba kwa watoto mashuleni. Lakini kwa upande mwingine pia ninatengeneza bidhaa hii ambayo ni ya mabegi yenye sola yanayotengenezwa kutumia takamali. Na weza kusema kwamba ni furaha sana kwa siku ya leo. Kimsingi sio mimi tu nimeshinda, ni mimi pamoja na timu yangu nzima ya Soma. Na naweza nikasema kwamba labda kikubwa ambacho watu wengi wamekifurahia katika kazi yetu ni ule uwezo wa bidhaa zetu kwenda kutatua matatizo yanayotokea katika jamii, hasa ukosefu wa umeme sehemu za vijijini. Lakini kwa upande mwingine begi zetu zinatumia takamali, linatatua tatizo lingine tena ambalo ni tatizo la uchafuzi wa mazingira. Hali kadhalika kama hiyo haitoshi, kazi zetu za uzalishaji zimetengeneza mpaka sasa ajira zaidi ya 36, kitu ambacho kwa kweli kinasaidia kwa namna moja au nyingine kukuza uchumi, lakini pia kubadilisha fikra au mtazamo ya vijana wa Kitanzania na kuwahamasisha wajiajiri zaidi na waongeze juhudi katika kufanya kazi bila kukata tamaa.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, hii inayofanywa hapa kwa nchi za wenzetu, mjasiriamali kama huyu atawezeshwa kufungua kiwanda kikubwa kukusanya hizo taka zote ambazo zilikuwa zinatupwa zinageuka taka mali. Mpenzi mtazamaji, hawa TotalEnergies nao wazuri wamemuona kidogo na milioni 20 fulani, labda unawaambiaje Total na kuambia wabunifu wengine nao wapate bahati kama ulioipata wewe?
Kwa kweli napenda sana kuwashukuru TotalEnergies. Nadhani walichokifanya hiki ni zaidi ya kumnyanyua mjasiriamali, ni zaidi ya kujenga taifa lenye vijana wenye uthubutu, lakini pia ni katika kuhakikisha kwamba katika shughuli zao wanazozifanya basi wanaacha legacy nzuri, wanaijenga jamii walioikuta.
Mpenzi mtazamaji, hapo nyuma unaona ni background ya wana Total wale wa idara ya mawasiliano. Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha utoaji wa tuzo na zile zawadi kwa washindi wa Total Challenge Startup of the Year, hii ikiwa ni mara ya tatu. Kwa niaba ya TotalEnergies Tanzania, timu yangu ya PPR naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.
Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming TotalEnergies.